Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Kwa majina naitwa Agnes Deus, natoka zoni ya Efeso. Nimekuja kumshukuru Mungu, amenitendea mambo mema. Namshukuru sana Yesu. Hakika mimi nilikuwa naumwa sana, siwezi kutembea. Yaani hata watoto walikuwa wananifungia ndani, wanaenda shule, wakitoka shule wanakuja wananikuta humo humo. Nilikuwa wa kubebwa tu, lakini namshukuru Mungu ameniponya, natembea vizuri. Namshukuru Mungu amewatia nguvu watoto wangu, amewapa moyo, hawakunichoka hata siku moja. Namshukuru mwanangu Masanja, hajachoka kwa kweli, alikuwa ananibeba kwa usafiri wake. Namshukuru sana Mungu. Baba, nakushukuru sana kwa maombi yako.
Amina mama.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe na wa Mungu. Kwa jina naitwa Maria Juma. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Nimejifungua watoto wawili. Nilikuwa nakuja hapa kanisani nikiwa naomba watoto wa kike, kwa sababu na watoto wa kiume tu, mmoja tu wa kike. Lakini Mungu amenibariki, amenijalia, kanipigania, nimezaa watoto wawili wa kike wote. Ninayo sababu ya kumshukuru sana Mungu. Asanteni. Hii madhabahu wapendwa ni sahihi hakika, hata kama hujapokea lakini jua umepokea kama umefika mahali hapa.
Amina, amina.
Asanteni.
Shalom, shalom kanisa. Kwa majina yangu naitwa Agnes Thomas, natokea Masumbwi. Yaani mimi napenda kumshukuru Mungu. Katika familia yetu tulikuwa tunalala kila siku tunaumwa. Yaani tulikuwa unapoamka asubuhi unaenda kazini huko mzima, ila ikifika jioni yaani mnaumwa nyumba nzima, ni kulala mnaumwa. Sasa nikawa najiuliza tatizo ni nini kinachosababisha tunachokuwa tunaumwa? Kumbe kuna vitu ambavyo tulivyokuwa tumetendewa. Siku moja mtu wa Mungu akawa anaomba maombi ya usiku, anasema kwamba ninaona kuna watu wako hapo kila siku wanalala wanaumwa usiku, hebu shika mahali unapoumwa. Kwa kweli tuliamka ule usiku tukaanza kuomba. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, sasa hivi familia yetu ni wazima. Kingine napenda kumshukuru Mungu, ametupa kibali cha kufika katika kanisa hili. Tulikuwa tumefungiwa katika makanisa ya huko jamani. Wapendwa, ukiona kanisani unapewa vyeo kila cheo kinapokuja unapewa, ujue hivyo ni vifungo. Siku moja mtu wa Mungu akasema kwamba, akawa anaomba maombi ya usiku. Tulikuwa tunapenda sana kuamka maombi ya usiku tunayasikiliza. Akawa anasema ninaona kuna mke na mme hapo wanatamani kufika katika kanisa la CGRA, lakini ninaona kuna vitu vilivyowafunga. Tukasema ni sisi hapa Baba umetuona. Kwa kweli namshukuru Mungu, tulipata kibali tarehe 3 mwezi wa kwanza kufika katika kanisa hili. Tukawa tunakuja kila siku, wakawa wanatuuliza, nyie kila siku mnaenda huko Kahama, sina hapa kuna makanisa? Tukawaambia mimi kwa kweli sisi tumepata kibali cha kwenda kule, tumeitwa kwenda kutumika kule, sio hapa. Siku Bwana akitoa kibali cha kutoka pale tutatoka. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa kibali alichotupa kufika katika kanisa hili. Mahali hapa ni mahali sahihi. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana kwa maombi yako. Na watu wa hapa Mungu awabariki sana kwa maombi yenu.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina naitwa Regina James. Niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu matendo makuu aliyonitendea. Mimi nilikuwa ni sababu ya matatizo kwa ndugu zangu pamoja na mzazi wangu. Lakini mimi huyu huyu ndo nimekuwa sababu ya uzima kwa ndugu zangu na mzazi wangu. Mimi nilikuja hapa, tuko Nyaanga kule kipindi hicho. Nilikuja sijitambui na katakatwa utumbo, sijui hata naumwa nini. Nikawa nimebebwa na wapangaji wenzangu, nikapelekwa kwa mganga. Mganga akasema huyu mimi siwezi kumtibu huyu. Wakanitoa kule, wakanipeleka hospitali. Kufika kule, dokta akasema huyu haumi chochote, hatuoni chochote. Sasa nilikuwa napenda kusikilizaga sana ile redio kipindi cha 2016. Mimi nikamwambia nipelekeni huko kwa Mwemezi, watu wanaongea sana wanapona. Kama nikufa nikafie huko, na kama nikupona basi nikaponee huko. Kweli sikuwa hata na mia mfukoni. Nao wale waliokuwa wananipeleka wakawa wamechoka kabisa. Sasa mimi nikatoka tu nikajivuta, nikaenda nikabebwa na pikipiki. Unaenda wapi dada? Naenda Divine. Nilipofika tu mlangoni pale getini nikazimia. Sijui nilitolewa pale na nani. Nilikuja kuzinduka saa 11 niko kwenye mti wa uzima pale. Basi wakaanza kuniambia, dada pole sana ila umepona. Kazana tu kusali. Nilivyorudi nyumbani, nilivyokuja kumwambia mwanaume sasa, umeenda huko kwa huyo mchawi huyo Freemason huyo, yani hamna kabisa, wapangaji wote wa kanisa kama sina. Mimi nikatulia. Nimetulia, yakarudi tena kama baada ya miezi 6. Nikaona bora nirudi tu nilikoponea, nikarudi tena. Muda huo kuna mdogo wangu alikuwa anaumwaga hasma, imempata kuanzia na miezi 3. Yaani kama ni magorofa basi tungejenga, yaani ikawa ni kufilisi. Mamangu mwenyewe haipiti wiki yuko kwa waganga. Mnachangishwa michango mpaka mnakorofishana nyewe watoto. Yaani leo umechanga siku mbili tena unapigiwa simu, mama yuko mahututi, jamani sina hela. Kwa hiyo nataka mama afe. Unaona? Lakini mimi nimeponea mahali hapa, nilikuwa na majini mengi sana yakaisha. Mama yangu akaja akaponea hapa, mdogo wangu huyo mpaka leo hii yani ni baba na kifua, ambapo hata ile geleni ya lita ya maji hata vikombe viwili alikuwa hawezi kunyanyua. Lakini alipokuja mahali hapa akapona, sasa hivi anafanya kazi zake tu. Mamangu mwenyewe yani ukimwambia swala la mganga sasa hivi anaweza akakupiga hata kofi. Mama ametoka hapa mwaka jana tu, lakini toka 2018 yuko huku na anasali hapa. Yani na ndugu zangu wote, kakaangu alikuwa naye ana tatizo, mke wake anaumwa, akizaa watoto wana majipu, wakipima ukimwi hawana. Lakini nao wakaja huku kama kunisalimia, nikawaambia jamani, mimi twendeni nilikoponea. Wakaja hapa wakapona, wakasema na Katoro hatukai, wakahamia na huku, wakaja kujenga na huku. Umeona? Haya, kuna dadangu tena wa Katoro yani alivimba mwili mzima bila sababu yoyote. Mme wake akampeleka kwa waganga, hamna, hospitali hamna. Ikabidi mimi nikamwambia jamani, twende na mimi nilikoponea, haiwezekana nao utapona na utapona, maana mimi ndio nilikuwa nimeshashindikana. Kweli dadangu huyo alikuja hapa, baba akawa amemuombea, tulikuwa bado tuko Nyaanga kule, akampaka na mafuta miguuni. Dada alikuwa ameumuka hata hajulikani sura. Dadangu akapona, yani muda kidogo sana. Kwa kweli huwa nikitaka kushuhudia, yani inakuwa kuna kitu kinanizuia, lakini leo nimesema lazima nikashuhudie hata kama iweje. Maana mambo ambayo nimetendewa katika madhabahu hii toka 2016 ni mengi sana. Yani nikisema nianze kuyaongea sitamaliza. Umeona? Mimi namshukuru Mungu sana wa madhabahu hii. Yani Baba Mungu akubariki.
Na huyo mume wako yuko wapi?
Mume wangu yupo naye alishaokoka. Yupo ila hapa tu ndo hayupo.
Mambo ya Freemason yaliishia wapi?
Yaliisha. Yaliisha. Alikuwa anavuta bangi, anakunywa pombe.
Umeona?
Lakini sasa hivi anakuambia nikisikia harufu ya bangi, yani natapika kabisa.
Mvuta bangi
Kwa hiyo baba, mimi nimekuja hapa leo kwa ajili kabisa kwamba nimshukuru Mungu, niwaambie na wanaojiona kwamba wana matatizo makubwa hayawezekani, mahali hapa yanawezekana jamani.
Haleluya.
Mimi hata kuvaa nguo nilikuwa sijui. Yaani mimi masaa yote ni kupigana tu na watu, kutukanana na watu. Yaani hata mzazi wangu nilikuwa simjui kama ni mzazi, lakini toka nimefika mahali hapa najitambua jamani. Namshukuru Mungu kwa yaani nilikuwa ngumi mkononi.
Ulikuwa ngumi mkononi, bondia wa nguvu.
Kwanza nyumbani kwetu Katoro ukifika polisi, Kipindi hicho lipo, nilikuwa naitwa Ashura hicho kipindi.
Jina lako lipo eh?
Maana ilibidi majini yalisemaga kwamba huyu ili kusudi awe salama inatakiwa aende msikitini. Kwa hiyo nikawa Muislamu kupitia hivyo. Nikaitwa na
Ukasilimishwa kwa sababu ya majini na ukaitwa Ashura.
kwa sababu ya majini nikaitwa na hilo jina la Ashura. Ndo ukorofi ukapamba moto sasa. Yaani awe kakaangu ni ngumi, awe mwanaume eti sijui ni mwanaume wangu, yaani akileta za kuleta napiga sana.
Ukaona watwanga tu.
Tena na meno naweka. Umeona? Kwa kweli mahali hapa baba, yani mimi kukuita baba sitaacha. Kweli wewe ni mtu wa Mungu, ila mimi kukuita baba sitaweza.
Amina.
Maana uliko nitoa baba na Mungu akiwa ndani yako ni mbali sana.
Sasa hivi mambo yako sawa.
Sasa hivi sipigiwi simu kwamba sijui nani anaumwa, yani ni kimya.
Kwisha.
Kwisha kabisa. Kaka yangu alikuwepo, kaka yangu mkubwa. Yaani kaka yangu alikuaga na matatizo makubwa. Akija kwako asipoondoka na sufuria, ataondoka hata na godoro.
Huyo ni chagua bega huyo.
Unaona? Ehe. Lakini kakaangu amekuja na alikuwa ndio mkubwa wetu sasa. Hamna kuoa, hamna mtoto Lakini amekuja hapa 2019 baba wezi amini.
Lakini mwizi.
Amesali hapa hata wiki haikuishi. Ametoka hapa akaenda akaoa na sasa hivi ana mtoto na amejenga yuko kwake. Yaani kwa kweli baba. Basi tu Mungu akubariki sana.
Wewe waache wanaosema vibaya, waache tu.
Mpaka sasa hivi yuko kwake na mke wake na ana akili timamu sasa.
Kapona.
Baba kapona kabisa.
Mambo ya chagua bega yameisha.
Yaani hayapo. Amezaa na mtoto.
Na mke wake
Na wanaoniambia kwamba mimi eti nawaambia, wananiambia mimi nina matatizo nionyeshe mganga. Nawaambia kwamba jamani mimi nimeponea kanisa la CGRA. Wananiambia sasa kama umeponea hapo mbona hujazaa? Nawaambia leo wanisikie kwamba mimi nitazaa.
tazaa.
Maana niliyoyapata ni makubwa zaidi hata ya hilo. Amina. Mungu awabariki sana kanisa.
Watoto unao mama, watoto unao.
Amina baba.
Tayari.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina anaitwa Jennifer Simon Buzizi.
Sogea hapa mama.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo aliyonitendea. Jambo la kwanza nilikuwa na tatizo la kuota ndoto mbaya, lakini namshukuru Mungu siku hizi sioti hizo ndoto mbaya. Jambo la pili, ilikuwa mwaka 2012 niliota kinyama sehemu ya haja kubwa, lakini sasa hivi namshukuru Mungu hicho kinyama kimetoka, kipo tena. Jambo la tatu, namshukuru Mungu nilikuwa nasumbuliwa na matiti.
Kwisha.
Matiti yalikuwa yanavimba afu yanauma, lakini tangu nianze kuabudu mahali hapa hayajauma tena na hayajavimba tena. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Amina mama, amina.
Mbarikiwe na Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Dorcas Jovin. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Toka nimefika mahali hapa, kwa kweli Mungu ni wa ajabu sana. Wapendwa, ifike mahali hata tujue kwamba Roho Mtakatifu anatupenda na kila mahali anatuona. Hakuna sehemu ambayo tunajificha. Yaani mimi nilifika sehemu nikakosa mwelekeo kabisa, lakini kwa sababu Roho wa Mungu yuko pamoja na mimi, alikuwa ananiona. Kuna siku mwanangu akawa anaumwa, nikawa nimefungua redio nasikiliza. Yaani alibukiwa ghafla tu akawa anaumwa sana. Nilimshangaa Roho wa Mungu, mtu wa Mungu alimtumia. Yaani jinsi ilivyokuwa tunahangaika, yule mtoto anahangaika tukiwa chooni, anaumwa, yani hajiwezi, anatambaa. Lakini baba alitabiri akasema, binti yule ambaye namuona sasa hivi anahangaika, yani anaumwa. Yani siku yenyewe alikuwa amekula chakula, kuna mtu simtaji ambaye ni adui kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikamshangaa Mungu. Yaani nikajikuta tu yani msaada tayari kwa Mungu nimeupata. Bwana Yesu asifiwe. Baba akawa ametabiri akasema kwamba chukua maji, yale maji niyaombee. Nikachota kwenye kikombe, baba akaendelea kuomba. Nilipompa yule nani binti yangu akawa amepona kabisa. Yaani ile hali ya udhaifu ambayo aliyokuwa nayo, yani akawa amesimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu pia ilifika kipindi tena nikawa na misukosuko. Yaani mpaka akili yangu ikakosa matumaini kabisa. Nikawa najiuliza hivi nitafanya nini? Binti yangu akawa amefaulu kwenda form 5. Nikawa najiuliza nifanye nini? Nilikuwa na kiwanja nikataka kuuza.
Nikatangaza kwa watu hamna tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nimehangaika sana. Lakini jinsi nilivyosema kwamba Roho wa Mungu kwa kweli mwaminifu sana kwenye maisha yetu. Basi nikawa namuendea baba, nikamwambia baba, mimi nifanye nini? Namwambia baba, au labda nikaenda nikakope. Akaniambia sasa una biashara? Sina. Acha. Mwanao ataenda tu shule. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikasema Mungu wewe ndio wajua. Kuna siku baba sasa akawa yuko kwenye maombi muda ule wa saa, ulikuwa muda wa saa 9. Akawa anafundisha, akatabiri akasema, we mama ambaye umekosa hata pesa ya kumpeleka mwanao shuleni, kuna mtu atakuinulia ambaye atasimama kwenye tatizo lako, kwenye shida yako, na mtoto ataenda shule. Bwana aliniinulia mtu ambaye ni wa karibu, nikamshukuru Mungu, nikasema asante Yesu. Mtu yani Mungu akaniinulia mtu kila kitu, yani akanunua kila kitu, akanipa pesa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikamshangaa Mungu, nikasema kumbe Mungu anatupenda, ambao sisi ambavyo ni tofauti jinsi tunavyomfahamu, tunavyomjua. Mungu akawa amemuinua mtu akalipa, yani akanipa hela ya kutosha ya kuhemea vitu vyote, na mwanangu akaenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Baba, Mungu akubariki sana.
Amina mama.
Barikiwe sana baba.
Amina, amina.
Halafu pia wapendwa, tuwe karibu sana na mtu wa Mungu. Ukiona kwamba tatizo limenani usijifiche. Ingawa kweli Roho wa Mungu anatuona, lakini uwe karibu na mtu wa Mungu ili kusudi kwa vyovyote Roho wa Mungu ukimshirikisha mtu wa Mungu, kwa vyovyote Roho wa Mungu ataona matatizo yako. Kwa vyovyote Roho wa Mungu atamtumia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe sana.
Amina.
Pia napenda kumshukuru Mungu. Mimi toka nimefika mahali hapa, nimefika mwaka 2018. Kwa kweli nimemwona Mungu kwa matendo mengi sana ambayo amenitendea katika maisha yangu. Hata watoto wangu walivyokuwa wanajifungua, Bwana alijidhibitisha, Bwana alionekana. Kwa kweli alikuwa pamoja na mimi, hakuniacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mpaka sasa hivi niko mzima, namshukuru Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Happiness Jackson. Ninayo sababu ya Happiness Jackson.
Nani? Happiness Jackson. Umetokea wapi mama?
Nakaa Mbulu.
Unakaa Mbulu, karibu.
Ninayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jumapili iliyopita nilikuja hapa kanisani. Nimeanza kusali mwezi uliopita ambao ni mwezi wa 10. Nilikuwa naumwa tumbo. Yaani tumbo lilikuwa linauma, unatamani hata uingize mkono utoe kinachouma. Yaani nikasema mume wangu akanipa hela kwenda nikapime. Ila mimi nikasema kwa sababu nasali kule kanisani, kwa nini wengine wanatoa ushuhuda wamepona? Nikasema acha na mimi niende Jumapili ambao ni Jumapili ambayo imepita. Nikaja hapa wakati tunaombewa, nikapita mbele nikamwambia baba nasumbuliwa na tumbo. Yaani kila siku saa 11 ikifika tu saa 11 ile unasikia tumbo yani kichefuchefu, unataka kutapika. Ila ukisema uinuke tu kinapotea ile hali. Ukishatema mate mara moja ile hali inapotea, unarudi ukilala. Yani kila siku ni hivyo hivyo saa 11. Nina watoto wawili ambapo nimezalishwa, lakini baba watoto huyo tumeachana naye, ndio nikapata baba mwingine amenipata na katoto kana miezi 6. Amekalea kwa katoto mpaka sasa hivi kana miaka 2.5 tuko naye.
Huyo mwanaume mzuri kabisa, usimwache.
Amina.
Usimwache.
Basi kutokana na muda baba na yeye anahitaji mtoto. Mwanaume mpaka ameanza kubadilika, anasema mimi.
Yaani ngoja nikwambie binti yangu Happiness, yaani mtoto utamzalia kabisa.
Amina. Amina baba.
Tena wa kiume wa kwanza.
Amina. Ni siku ile umeniombea Jumapili, nikawa nimerudi nyumbani, alikuwa amenipa hela ya kwenda kupima. Ndio nikatumia nauli kufika hapa. Jioni nilivyorudi, alikuwa ameenda kazini, alivyorudi akaniuliza, mke wangu umeenda kupima? Nikamwambia hapana, sijaenda baba, leo nilikuwa nimeenda kanisani. Nimeombewa mimi nimepona. Akasema basi kama umeombewa sawa, ni wewe. Nikaa nimetulia ile hali, nikaa nasikia tu kwa mbali, tofauti kabisa nilivyokuwa nasikia mwanzo. Nikalala siku hiyo, kesho yake nikaamka nikaendelea na kazi zangu.
Ile hali inazidi tu kupungua, naisikia kwa mbali. Hata kile kichefuchefu sikisikii. Yaani kuna nasikia kichefuchefu kama vile ni mjamzito. Unaweza kusema sasa hivi labda Mungu kanijalia, kumbe hapana. Lakini nikasema mimi ndio nitakuwa niamini kwa sababu mwanaume yeye hajui. Mimi ndo nimekaa. Kesho yake yule mwanaume akaenda kazini akarudi jioni. Akaniuliza, vipi umepika? Siku hiyo nilikuwa sijapika. Maana tulikuwa tumeamka asubuhi tukaendelea na kazi zetu. Ndio jioni jioni akafika. Akaniuliza, mke wangu umepika? Nikasema sijapika. Sijajua sijui ni roho gani ambayo ilikuwa imemuingilia. Yule mwanaume alikasirika muda huo huo. Akakasirika na akamwambia, akawa kimya, akafungulia redio sauti ya juu sana. Na mimi sikumjibu kitu, nikakaa kimya. Baadaye alichukua basikeli na kuondoka. Alivyorudi akachukua ndoo, kachota maji, akajichotea mwenyewe, kaenda kuoga, kaja kavaa nguo. Aliondoka, ilikuwa ni muda wa saa 12. Alivyoondoka hapo, mimi nikajua mume wangu atarudi. Nimekaa nikapika, nikasema nipike huyo baba mapema kwa sababu amefikuta sijapika. Nikapika mapema, nikamkatia chakula nikaweka pale, lakini baba nilisubiri saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 4. Nikasema nilale. Nikaa muda ule wa kulala, nikaa nimewasha redio kusikiliza yale mahubiri ya usiku. Nimesikiliza, baba alikuwa anafundisha ile usiku, na yeye akawa anafundisha mambo ya ndoa. Kama unasumbuka na mambo ya ndoa, wewe usiogope, muamini Mungu, wewe amini jina la Mungu. Nikapata ujasiri, nikaa nimeomba Mungu, naomba umsaidie huyu baba, muondolee kila roho chafu iliyomuingilia. Nikasema, Mungu nisaidie. Nikaa nimelala usiku ule. Kesho yake asubuhi mwanaume anaingia saa 12 asubuhi, ndo anaingia nyumbani. Nikamfungulia mlango, nilisikia tu basikeli yake imekuja, nikaa nimefungua mlango, nikakaa kimya, sikumjibu chochote wala sikumuuliza chochote. Akafika pale, akachukua maji, akachukua mswaki, akaenda kupiga mswaki na akachukua basikeli akaenda.
Kwa nini hakupiga mswaki huko alikolala?
Akachukua basikeli akawa ameondoka.
Jamani. Alienda kazini.
Alienda kazini.
Sawa. Na hela amekuletea lakini hajaleta.
Hapana.
Kwa hiyo amekuacha hivi hivi.
Akameenda kazini tu, jioni sana rudi. Ameenda kazini, nikasema Mungu, wewe ndo najua.
Sawa.
Nifundishe kunyamaza, ila naomba unipe hekima na maarifa.
Sawa kabisa, mwanamke mzuri huyo.
Nikasema Mungu nisaidie.
Wengine wao wanyamazagi.
Nikaa nimenyamaza, nikaendelea na kazi zangu. Fanya kazi zote, ikafika ile jioni saa 9 hivi kuelekea saa 10. Yule baba alirudi. Akafika pale na baiskeli, mimi niko ndani nimejilaza. Alivyofika kakaa, na mimi nimemwangalia tu, mara simsemesha, najua nikichezea hapa nitapata kipigo.
Unaweza ukachezea makofi kama polisi.
Ile baba alisema, Mama Love, mambo. Nikasema poa baba, uko poa Mama Love.
Anakuita nani? Acha kabisa.
Nikasema mambo poa. Mmepika? Nikamwambia kuna chakula sisi tumekula lakini kimeisha. Nipikie basi, mimi na njaa. Nikaa nimenyanyuka mwanamke haraka haraka ile, nimewasha majiko mawili. Hapa nikaunga mboga
Ukamfanyia maarifa. Acha kabisa.
Kampikia. Muda ule alikuwa anaenda Arusha, maana kuna kazi ya ujenzi, mfundi ujenzi, walikuwa naenda Arusha. Nikaa nimepika muda.
Sasa mama wewe inabidi uje kwenye kipindi cha wamama Jumamosi.
Be. Amina baba.
Kuna kitu nimekiona hapo kwako, sawa eh?
Amina.
Uzungumze na wakina mama. Hawawezi hata hao wanaofundisha huwa wako kama wanaongeaga sana.
Amina.
Sasa wasaidie. Sawa eti mama?
Amina. Amina baba.
Haya basi, katisha katisha hapo kidogo.
Amina.
Ili Jumamosi uje umuone huyo mama huyo, ana wamama wengine. Huyo hapo. Kwenye kipindi cha Jumamosi huyo hapo.
Amina baba. Amina. Amina. Mume wangu akawa ameondoka muda huo saa 12, na mimi na imani kwamba mimi nitapona tu tumbo langu.
Ingia hapo. Sawa.
Ile hali nikaa nimelala, tumbo likata haliumi, haliumi na mpaka sasa hivi haliumi.
Amina. Uko vizuri. Na mimba utapata.
Namshukuru Mungu. Amina. Ubarikiwe baba.
Tayari mama, amina.
Abarikiwe.
Mpe wewe. Jumamosi atawafundisha huyu mama. Kaokoka siku moja tu, wiki moja kishaanza kufundisha na wamama. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Shalom kanisa. Nina ujasiri mkubwa wa kusimama mbele yenu na kuwaaminisha kuwa muda wenu hauendi bure. Bwana atawatendea mengi. Mimi nimesoma shule moja ya Forest inaitwa, iko Morogoro, nadhani hata mtoto wa mtu wa Mungu ameshawahi kusoma. Ni shule moja ya watoto watundu sana.
Hoja kwamba ina walimu professional. Kwa mimi nilikuwa na utundu usioelezeka. Ingawa nashukuru fizikia na chemistry niliyotoa pale imenipa utechnician mzuri. Sasa katika masomo tuliyopita katika miezi mitano sita hapa kanisani, mjoli wa Mungu, mtu wa Mungu alitupa ujasiri tufutu. Ni kwa hata watoto wanaoolewa wanaachika, wanafeli, wanavuta bangi. Udhaifu mkubwa unatoka kwenye kizazi. Kama tumezaliwa upya, basi tuzidi kuwazaa watoto hata kuwafundisha. Ndio maana mtu wa Mungu anatufundisha kuwa Mungu mpaka kesho anaumba kama alivyotuumba tukawa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Furaha yangu pamoja kwamba nilikuwa na wivu kuona wale watoto wengine wiki mbili tatu wanashuhudia hapa kwamba amefaulu, sikutegemea mtoto wangu George kama angefaulu. Alikuwa ni mtoto mtundu sana kunizidi mimi. Nashukuru Mungu mtoto amefaulu vizuri sana. Kwa maombi ya hii miezi mitano sita, sina cha kurudisha mbele yenu, nasema tuzidi kusimama katika kweli, tumtegemee Bwana bila kuchoka.
Amina.
Mjoli wa Mungu, Bwana akuzidishie sana.
Amina, amina.
Nashindwa hata kueleza. Na amani kubwa sana. Naomba Bwana akuzidi kutia nguvu zaidi.
Amina, amina.
Usituchoke baba.
Hapana, sijawachoka. Si unajua baba huwa anapigaga kidogo ngumi. Hizo ni ngumi kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa jina naitwa Eunice Hamisi, nimetokea Majengo. Ilikuwa mwezi wa pili nikafanyiwa upasuaji. Nilipofanyiwa upasuaji
Chanzo cha kupasuliwa ni nini?
ilionekana kwamba nina uvimbe.
Aha.
Baada ya kuwa na uvimbe wakanifanyia huo upasuaji, nikamaliza, namshukuru Mungu nikatoka vizuri. Nimekaa ile hali ya kunifanya niendelee kufanya upasuaji, nilikuwa na baridi karibia miaka 4. Baada ya kufanyiwa huo upasuaji ile hali ikaendelea. Nikampigia simu dokta, nikamuuliza dokta, nikamwambia mbona ile hali imejirudia?
Alikula hela yako tu.
Akasema hebu tumia hizi dawa. Nikatumia hizo dawa, nikaona hamna. Nikaenda kwa waganga, nikaona hamna. Nimehangaika, nimehangaika.
Daktari kala hela, kakufanyia operation, matatizo yakaendelea.
350,000 akala.
Tatu zikaliwa. Waganga wamekula ngapi?
Waganga wamekula 140,000.
Ukiongeza hapo ni 500,000 hizo. Na usiweke nauli.
Basi nimekaa, ile dawa ya kwa mganga nikaendelea kuitumia, ile hali ikaendelea ikaendelea, nikawa na baridi tu hivyo hivyo.
Akaendelea kubridi. Jamani. Na mume wako naye hapo?
Nimekaa
Yaani uko na bridi tu, una mume.
nimekaa. Niliamka asubuhi, yani likawa ile nusu saa nilibulidi karibia ndoo nzima ile ndogo.
Ay, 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 ay.
Nikasema hapa nitakufa.
Kale kandoo kadogo kale. Jamani.
Ikabidi nirudi hospitalini. Niliporudi hospitalini nikaenda pale kwa Magai.
Ongeza sauti hawakusikii kule nyuma.
Nilipoenda hospitalini nikaenda pale kwa Magai. Akasema shida nini, una mimba? Nikasema hapana, hili tatizo ninalo muda mrefu, nimefanya
Kwa hiyo kule ulikofanyia upasuaji ukurudi, ulienda kwa magari.
sikurudi pale government. Ikabidi niende pale kwa Magai. Akasema una hela hapo?
Pesa kwanza,
Nikasema shilingi ngapi?
Shilingi ngapi ulitaka?
Akasema uandae 165,000 jumla na dawa.
Ay, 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 ay.
Nikasema haina shida,
Unazo ukatoa.
ninazo. Hapo nilikuwaga nimechukua 100,000. Kwa hiyo hapo ikabakia hela nusu. Akasema basi kama umelizia tukufanyie, kwa maana sasa hivi tukikupa tu dawa lile tatizo litajirudia. Nikasema haina shida. Ikabidi nirudi. Yani kule kurudi damu inavyotoka, nikamwomba Mungu, Mungu naomba uniponye, nimeteseka vya kutosha jamani, mimi nilimkosea nini Mungu? Unaona, ikabidi nikarudi nyumbani nikachukua hela nikaja nikamkabidhi dokta. Akasema haina shida, akanifanyia sasa.
Kwa hiyo hakukufanyia kwa hiyo 100,000 mpaka umalize zile zingine.
Na nilitoa kwa pamoja, si ilibidi nirudie, nilirudia hela.
Sawa.
Baada ya kumpa ndo akaanza kunitibu sasa. Amenitibu pale. Baadaye nilipozinduka akasema pole sana. Nikasema pole ya nini? Ulikuwa unasumbuliwa na hiki kinyama. Nikasema kimetoka wapi?
Nimefanya upasuaji tu mwezi wa pili. Ina maana mimi Mungu nishakamkosea nini? Akasema usilie wala usimshike mchawi mtu yoyote, we muombe Mungu utapona. Kweli wakaendelea.
Muombe Mungu utapona.
Baada ya hapo akanichoma sindano, akanipa na dozi ya wiki 2. Nimemaliza kutumia ile dawa nikakaa, mwezi ukaisha, sijaona hiyo hali imejirudia. Kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu kwa hilo, kwa hiyo yote aliyonitendea kwa kuweza kuniponya. Sasa hivi sioni tena hiyo hali.
Haya mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea hapa.
Shalom kanisa.
Angalia kamera, sogea.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kwa jina naitwa Esther George. Nipo hapa Shunu, ni mgeni.
Umetokea wapi?
Nimetokea huko, kuna kijiji kimoja huko Mbai Urambo huko makazi.
Umetokea makazi.
Nipo hapa kwa mdogo wangu wa kiume. Ninapenda kuja kumshukuru Mungu kwa kupitia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nina ushuhuda mrefu, hata sielewi nianzie wapi nikaishie wapi. Nilikuwa naona tu mimi nimshukuru Mungu kwa wimbo mfupi tuliopita kwenye majaribu kama niliyoyapitia mimi, maana nilikuwa nikija humu wanasema hivi, wewe umekuja eti uko nafuu. Mimi nilikuja niko hivi. Basi mpaka mwenyewe najishangaa na mpaka leo hii najishangaa. Bwana asifiwe.
Ulikuja huko nani? Sija.
Kwa mdogo wangu wa kiume.
Ulisema sijalielewa lile neno ulisema.
Yaani kuna watu humu wanaponukua wananiona nikiwa nakuja kwenye maombi hivi. Maana leo ni wiki ya pili kusali hapa.
Najua.
Wananiambia hivi, amini tu, kwa sababu wewe ulivyokuja umekuja bora bora, mimi nilikuwa ni mtu ambaye sijiwezi. Nikamwambia unanirudisha nyuma, akasema kabisa.
Kumbe
Nikamwambia hivi, sasa mbona mimi kila panapo nikija madhabahuni nikikanyaga ninarudi nyumbani sina amani, silali. Ananiambiaje, unarudi tena. Hivyo hivyo kweli.
sasa hivi umepona.
Basi ngoja be.
Sasa hivi umepona.
Sasa hivi namshukuru Mungu.
Miguu haiwaki moto tena.
Yaani si unajua tena kama vile mtu anachungulia chungulia hivi. Lakini nina amani, nimepona. Na
Miguu.
niliahidi kwamba nikamwahidi Mungu, nikamwambia hivi, mimi si ni mgeni, nitakaa hapa hapa madhabahuni kwako mpaka nihakikishe kwamba umeniimarisha na kunisimamisha, ndipo nitakapoondoka, na mimi utanifanikisha chochote nitakitoa. Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Amina. Basi ngoja mimi nishukuru Mungu kwa wimbo tu hata benani moja. Sitamwacha huyu Yesu, sitamwacha huyu Yesu, sitamwacha huyu Yesu, sitamwacha rafiki wa karibu, sitamwacha huyu Yesu, sitamwacha rafiki wa karibu.
Amina. Amina.
Shida nyingi zitokea, hata kama ni magonjwa, hata kama nikifiwa mimi, sitamwacha huyu Yesu, sitamwacha huyu Yesu.
Amina. Umepona kwa kweli. Mpe maiki, umeshapona wewe. Mpe maiki huyu, umeshapona. Si mlikuwa mnamuona wakati ule? Sasa hivi kapona na kutembea anatembea vizuri tayari. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukienda ngoja basi wewe nani? Ukienda makazi waambie Yesu yuko kama. Haleluya. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, aliyonitendea ni makubwa. Kwa kweli nina furaha kubwa sana. Maana huyu mtoto ana miaka 7 anaumwa, lakini hizi wiki nilizokuja hapa mtoto anaendelea vizuri, anapiga mazoezi vizuri tu.
Anapiga mazoezi vizuri.
Vizuri.
Miaka 7. Wewe unakaa wapi hapo?
Kibao cha Nyakanazi hapo wapaita Rugela.
Kibali cha miaka yote ulikuwa hapo kwenye kibao hicho.
Kibao. Nilikuwa naishi Runzewe.
Ulikuwa unaishi Runzewe, umekuja kwa ajili ya mtoto.
Nilikuwa nimehamia huku, nilipofika huku nikawa nasikia redio kwamba kuna kanisa pale uende ukasali.
Sawa. Sawa mama.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hiyo.
Na wewe si ulikuja na matatizo, sio yule mtoto. Wewe ndio ulikuwa na matatizo.
Na mimi pia.
Na wewe kweli umepona, wewe na mtoto wako amepona.
Na mtoto wangu amepona, maana siku hizi ana siku 3 anatembea vizuri tu.
Ataanza kutembea vizuri kabisa. Sasa hivi anatembea mwenyewe. Amina. Mpe Bwana makofi.
Nilikuwa nikimbeba, tafikiri nimebeba junia. Sasa hivi yuko vizuri.
Alikuwa anambeba kama amebeba gunia. Sasa hivi mwepesi kabisa.
Yuko mwepesi, yani yuko vizuri.